Ibada za hapa kanisa.
Lakini yeye akubali kuishi katika mwili. Na anasema mara nyingi kwamba watu wa Mungu, ndio maana utaona mtu kama watoto juzi waliigiza, lakini wanaopaswa kuelewa hilo somo ni wale waliokusudiwa. Wale ndege John, hata kama somo linamhusu yeye, ameangalia tu. Yaani linakugusa wewe unayechelewa ibada, unayeacha kwenda ibada kwa sababu ya gari, unayepokea simu kwa sababu mtu amekupigia. Mungu ameamua kufundisha hivyo. Kesho asubuhi unarudia lazima yale yale, kwa sababu sio mmoja wapo wanafunzi waliokusudiwa kupata marks hizo. Huwezi ukamshinda shetani kama unatembea katika mwili. Ndio maana Paulo anazidi kusema kwamba wanaodhania sisi tunaenda katika mwili, sisi hatuendi katika mwili, kwa kuwa vita ni vya kiroho. Kwa hiyo anamaanisha nini? Chochote anachoona kinataka kumtenga na Mungu, kumsogeza mbali na Mungu, kumchelewesha nyumbani kwa Baba, kumfanya asiende nyumbani kwa Baba, anajua huyu ni shetani. Chochote kile ambacho unaona kinaweza kutenga na Mungu, kukuchelewesha kumfikia Mungu, kukuzuia kumfikia Mungu katika njia zako, jua roho ya dunia inahusika. Haleluya. Roho ya dunia inafanya nini? Inahusika. Kwa sababu Biblia inasema tunapotembea duniani, tunapopita duniani, tunapokaa duniani, tubadilike, tusitembee katika mwili, kwa kuwa sisi sio wa mwili na sisi sio wa dunia hii, sisi ni wa mbinguni. Hapa tunapita. Haleluya. Na katika kumtafuta Kristo, katika kumtumikia Kristo, usiangalie baba yako, usiangalie mama yako, usiangalie mjomba, angalia nafsi yako. Yawezekana kawa bado mtoto, lakini mtoto kawa ni malaika wa familia ile. Unaweza kawa ni baba bogus, ukawa na mama ni bogus, ukawa na mjomba ni bogus, ukawa na binamu ni bogus, lakini we mtoto ukainuka kusaidia familia. Na lazima always shetani atapenda kukandamiza wewe ili usiinuke uwe nyota. Eti anaweza kwa familia yenu mlivyo wote wazima. Katoka toka baba. Mama, leo twende kanisani mama. Mimi nimechoka tu kwenye chama. Mama twende. Unajua bwana leo nimelala sijui. Nisema mama sema kwa nini? Katasi kasuka kasi nini? Mtoto anasema mama mimi twende leo kuna michezo twende kwa sababu ya madam. Kwenda kumpeleka kwa madam unashangaa nyumba imelipuka nyumbani. Wewe umetoka kumpeleka kwa madam yote. Kumbe mtoto alikuwa ni malaika kutoa nyumbani usilipuke. Kwa hiyo always kujiona mtoto kwenye masuala ya kiroho, jione mkubwa kwenye masuala ya kiroho ili uokoe. Mchezo wa watoto wa juzi wa kwake, kama ulisikia vizuri mchezo wao, waliweza kubishana na baba na mama kwa swala la kwenda kanisani. Mama anamwambia na chama, anasema mama, chama baadaye, twende kanisani, Yesu kwanza. Ina maana ule mchezo hujawekwa tu kufurahisha, umezima ubadilike kwamba tumbo baadaye, Yesu kwanza. Umbea baadaye, Yesu kwanza. Sabuni baadaye, Yesu kwanza. Eti siwezi kuja nichelewe kwa sababu kuna mgeni. Mgeni wa nani? Mgeni baadaye, Yesu kwanza. Baba baadaye, Yesu kwanza. Mama baadaye, Yesu kwanza. Hapo utatembea katika Kristo ndani mwake. Nataka nikwambie ukweli. Unaweza kuwa ni mtoto lakini wewe ni mtu mzima katika maisha ya kiroho. Unaweza kuwa ni mkubwa lakini wewe ni mtoto Hata wa miezi mitatu anakuzidi akili yako katika maisha ya kiroho. Aliyemwokoa Naamani, Wafalme wa Pili sura ya 5, ni mfanyakazi wa ndani ndiye alimuokoa Naamani, kumwelekeza aende kwa Elisha apone. Na walipofika kwa Elisha, Naamani alikataa kuoga kulichota mara 7. Aliyemuokoa kwamba aende akaoge mara 7 ni mfanyakazi aliyemwambia Bwana, kwani usiende kuchoka mara 7? Kwa hiyo mkubwa ni nani? Ijapokuwa Naamani ni mkuu wa jeshi, ana vifaru, ana pesa na dhahabu, lakini wale wafanyakazi katika maisha ya kiroho wameiva kiimani kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata wewe yawezekana ukawa na baba ni bogus, una mama ni bogus, unaishi kwa mjomba ni bogus, unaishi kwa binamu ni bogus. Kwa sababu mtu asiyempenda Yesu Bwana anasema atakufa na hapo. Ukiona mtu anaongelea umeenda kutembelea kubini, ukafika kwake na unajua anasali kanisa kwako, yeye muda wote anaongelea mambo ya dunia, jua hiyo ni bogus. Aliweza kukumbusha, jamani, uliona ibada ya Jumapili, uliona yule mama alipopona, umeona sasa, umeona, ujue hiyo ni bogus hata kama sali nalo. Na pia kusema mambo ya kanisani, anasema yeye huyo nilimuona, lakini una habari nani Diamond anakuja Mwanza leo, ujue hiyo ni bogus. Kwa sababu kila mtu anachoongelea ndicho moyo wake anachoamini. Anaweza kawa yuko huko anacheza anafanyaje, lakini narudia kabisa, ukimchinja kwenye moyo, yeye sio yuko tayari kumgeukia Mungu. Anaweza kaimba, anaweza akajitoa akanua na ngoma, anaweza akanua na madhabahu, anaweza akafanyaje. Kuna mwingine anafanya hiyo tu amuone, kuna anayefanya tu basi mradi, kuna anayefanya kwa sababu yeye ni mume wa fulani au mke wa fulani, lakini sio katika moyo. Ndio maana ukitaka kumpima Ukristo ni mnapokutana mnaongea nini? Mnaongelea nini kwa idara yenu? Mnaongelea nini mnapopita? Mnaongelea nini mnapokula? Mtu wa dunia ataongelea mambo ya dunia. Kipindi hakuna pombe, tulikuwa tukikutana pale makumbusho, tunachomuuliza sasa, uliona za jana? Asa jana kwa mzima huo. Hebu nani? Tupe mwanamke tuzibote. Yaani tunaongelea hayo hayo tu. Sasa leo ulipozaliwa ndani ya Kristo, ongelea Kristo. Ongelea shuhuda zake. Ongelea uliyoshuhudia leo. Ongelea uliyoona jana. Ongelea, anasema myaseme kwa watoto wenu na watoto wa watoto wenu, myashuhudie. Kwa hiyo muda wako wote penda unaongelea nini kuhusu Bwana? Unamsifuje Mungu kila wakati? Una wanafunzi wenzako shuleni, mmefanya homework yenu, mmefanya test, muda wote waambie Bwana, lakini yote tunaifanya tunamtegemea Mungu. Mungu ni mkubwa. Ongelea kumsifu Mungu, ongelea kumtukuza Mungu muda wote. Paulo anasema hayo kwamba anapoishi katika mwili, na narudia, utaweza kushinda hizo mashambulizi, utaweza kushinda hayo majaribu kama umekubali kutembea katika Roho, kwa sababu mwalimu wa maisha yako, kwa sababu uliyeachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu uliyoombewa hashuka aje akuhudumie, si mwanadamu na aishi katika mwili. Alisema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nami hata milele, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tutampata Roho Mtakatifu tunapokubali kutembea katika Roho, tunatoka katika mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sasa atakuwa mwalimu wako, mwelekezaji, mkosoaji, mshauri wako. Unataka kushika glasi ya pombe, akwambia mama salama umeokoka. Basi bwana, unajua bwana mimi nimeokoka, wewe acha ujinga bwana. Lakini mtu uko umeshafanya nini? Umeshaanza kugusagusa glasi. Mama, ulisema maana lazima ukubali usikubali. Unapotembea Mkristo au mwanadamu, unatembea na jaribu. Utakutana na rafiki yako wa siku nyingi uliosoma nao mama nani Rugambwa, uliosoma nao mwani miaka 200. Angalia saa hizi utakuta mtu ana magrupu, ana kipato, lakini ukiangalia simu Magrupu, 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 magrupu. Lakini ukimwambia nunua chumvi, anasema sina hela. Eti ana grupu la lio za mwanao. Ana grupu la mwanao vidudu. Ana grupu la mwanao shule gani? Wala kusaidia nini? Kuwa na grupu na Yesu. Kubwa ni mwanao. Kwa sababu nitafuta namba za wale walikuwa nao zamani. Eti ana grupu aliyokuwa nao si chekechea. Ana grupu sio ya nani. Anasema kwenye simu mpaka jicho linafanya kama kapona. Ndio. Anamwambia leta chumvi, eh? Leta chumvi. Fanya grupu na Roho Mtakatifu. Fanya grupu na Bwana Yesu, utaishinda dunia kwa jina la Yesu. Magrupu zidisha kwa siku na kula macha kiasi gani, alafu zidisha kwa mwezi, uone kama sio hela kubeba kupelekea maskini. Zidisha mpaka kidole kimeshabunia hivyo. Popote pale ulipowekeza, moyo wako ndipo ulipowekeza. Nakumbuka baba yangu marehemu mzee alikuwa atusumbui kwenda vya shuleni hivi. Kwa hiyo na mimi shule bwana ilikuwa inapita kushoto kwa kweli mambo ya shule mtanisamehe, ilikuwa siku. Kwa hiyo nikienda kaka yangu hapo akinibana kwenda shule, nikajiegesha kwa baba akasema usiende, naomba tumbo. Urafiki ulikuwa karibu sana na baba anayeniuza. Yaani akisema usiende shule, na mimi naona kigezo hapa hapo cha kutoka. Nimesikia furaha kwamba nisiende wapi. Ndivyo ilivyo hata wewe ukipata mtu akitafuta, yaani utaki kuja kanisani, utaki sana. Unakuja kwa kulazimishwa au nini? Ikitokea kokote na kukwazapo, inabidi ukatumie tena kama favor kwamba sikuweza kuja kwa sababu ng'ombe anataka majani. Kwani wewe ng'ombe unajua anataka majani kesho? Na ni Jumapili, kwani usiakate leo? Siwezi kuja kwa sababu nilikuwa namgawia mbuzi. Nilikuwa nampa kuku chakula, ndio maana nimechelewa. No! Unaitumia hiyo kwa sababu ya tekniki, hutaki kwenda unapotaka. Ingekuwa ni chama, Ivorata amesema ni saa 7, usiyefika saa 7 uingii, au ni kitchen party ya mama Chacha au ya Epi anaolewa, mwisho ni saa 7 tunafunga mlango, uwezi ukasema nagawia mbuzi. Uone dunia iliyobeba watu. Uwezi ukasema nimechelewa, kitchen party nilifungulia mlango, nilikuwa nalisha mbuzi. No. Kwa sababu mambo ya Mungu hauyapendi, lazima uwe na vigezo. Ili mtu akisema sema, wewe unasema nigawie mbuzi. Kwa sababu unapokwenda moyo hautaki. Unapokwenda moyo haupo. Lakini kwa Mkristo anapaswa ajue kwamba hata baba, hata mama, hata mtoto, hata mwenye mamlaka, hata yaliyopo, hata atakayekuja, kisiwepo cha kumtenga na upendo wa Kristo. Na upendo wa Kristo sio kutembea kama warokole kwamba nampenda Yesu akajua nampenda. Upendo wa Kristo ni pale unapotenda mapenzi yake. Yohana 15 mstari Yohana samani, Yohana 14 mstari 15. Hebu soma Yohana 14:15 anasemaje?
Mkinipenda mtashika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Makofi mpaka. Unaangalia la kigezo. Mkinipenda mtashika amri zangu. Kwani amri za Yesu ni nini? Umpe miogo. Yesu anapenda miogo. Ebia kwa Bukoba. Mbege ni kutenda sheria zake, kuenenda katika njia zake. Na ndio maana nasema mkinipenda mtashika amri zangu. Sasa ukishampenda, upendo wa Kristo ndio kwamba uonekana katika kinywa au katika neno. Ukishampenda Yesu katika roho, anamgusa Baba. Ina maana angalia, hii kweli Ina maana mimi naipenda hii feni. Inanipoza. Nikitaka kwenda kuzima, ninajua switch ilipo kwa sababu naipenda. Nagusa tu. Kwa sababu naipenda, najua ilipo. Kama siipendi hii feni, siwezi, moyo wangu hauwezi kujua feni ilipo. Na hata ukiniuliza kama ilikuwepo hapa, ilikuwepo feni hapa. Na kwa sababu naipenda, najua switch ikibonyeza hapa inawaka. Ndivyo ilivyo Yesu anasema, ukishampenda yeye sasa, yeye kwa sababu ni switch, ataenda kwa baba atabonyeza baba. Halo? Kwa sababu umependa, umeshika sheria zake. Yeye ataenda kwa baba atamgusa baba. Anasema mimi na baba yangu tutakuja kwako tena. Hebu endelea kusikia. Endelea mstari wa 16 17.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Unaona hiyo, unaona hapo? Hapo anajicommit tena, anarudi Yohana 14:15, anachukua tena 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Sio kuziongea, kuzitenda, kuzishika. Yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda. Na kujidhihirisha kwake. Na kujidhihirisha kwake. Ina maana kwa sheria zako umezishika. Salamu ya Yesu kwanza ametembea nayo. Umeshika sheria zako. Sasa yeye anamwambia Baba, huyu bwana wewe rafiki yangu na ananipenda. Twende tukae kwake ule, ili watu wajue kwamba mimi unanipenda na wewe unampenda. Anakuja kuwekeza na baba yake, miradi yake. Wewe hapo ulipo ni taifa. Halo? Wewe ni taifa. Ndio maana unaitwa Israeli. Na taifa ili likamilike. Unasema kwamba mimi na baba yangu tutakuja kukaa kwako na kujidhihirisha. Weka kituo. Sasa unarudi, wewe ni nani? Baba na mwana kuja kukaa kwako. Ina maana wewe hapo ulipo, mtume wa Mungu, nabii wa Mungu, mchungaji wa Mungu, mwinjilisti wa Mungu, wewe ni taifa. Sasa aliye taifa anaposema atakuja kwako, halo, Wizara ya Afya imo ndani mwako. Wizara ya Ujeshi na Ulinzi iko ndani mwako. Madini imo ndani mwako. Uvuvi imo ndani mwako. Ina maana wizara zote za serikali ya mbinguni zitakuja kwako wewe. Bado hajanielewa. Unapoongelea Yesu ni kiongozi mkuu wa serikali ya mbinguni. Jeshi lote liko chini yake. Kwa hiyo kumaanisha nini? Ni mfalme wa serikali ya mbinguni. Kwa hiyo kuna wizara zote zimo. Wizara zote za serikali ya mbinguni ziko chini ya Yesu. Wizara ya elimu wakina Kifumbe, wakina wako mule mule. Ndio maana anasema elimu yake ni elimu ya juu. Ina maana wizara ya elimu imo ndani mwake. Tabibu mkuu, afya na nini zimo ndani mwake. Tuko bwana hapa. Kwa hiyo vitu vyote vya thamani vimo ndani mwake. Kwa hiyo wizara zile zote za Yesu zinakuja ndani mwako kwa jina lake. Nami nakurushia, pokea hiyo sasa.
Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu.